Okay, usisahau pia kusubscribe hapo chini kwenye Nelson Munema ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa inayodondoka hapa kwenye Nelson Munema TV.
Niki, kwa hivi karibuni naweza nikasema nimekuwa nikifuatilia ngoma nyingi sana.
Yeah.
Ngoma nyingi zimekuwa zikiwa content yake it's all about bata, it's all about watu wanaangalia sio long term, yani content sio ya muda mrefu.
Yeah. Yeah, sure.
Tumekuwa na content ambazo zinaishi kwa muda mfupi sana, tofauti na zamani.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi nikipiga ngoma ya mwaka 2000, maybe labda ya Professor J au Geto Langu, still it makes sense up to right now.
Au geto langu. Yeah.
Ngoma zetu zimekuwa zikiishi kwa muda mfupi.
Yeah, kwa sababu ya biashara imeshika hatamu. Unajua sifa moja ya biashara ina tabia kuua vitu.
Okay,
Unaweza ukaona kwenye mziki tu, lakini hiyo sio kwenye mziki tu. Hata ukienda magari ya zamani yalikuwa durable kuliko magari ya sasa hivi.
to that.
Ukienda kwenye simu, simu za zamani zilikuwa durable kuliko za zamani. Ukienda kwenye nguo, ukienda kwenye viatu.
Kweli ukiona jeneza lile Nokia jeneza lile. Ah.
Kwa hiyo hiyo ni tabia ya biashara, kwa sababu biashara inataka kila siku kuwe kuna bidhaa mpya.
Okay.
Ukiwa unataka kutengeneza bidhaa mpya, huwezi kutengeneza kitu ambacho kinadumu. Kwanza kutengeneza kitu ambacho kinadumu, it take times, inataka creativity, inataka mawazo. Lakini unapokuwa na biashara ya mziki ambao unataka, ukitaka kumtengeneza Nasi au Jiga mmoja, ni ngumu kumpata mwingine. Lakini kina Migos unaweza kutengeneza 30. Kina Cardi B unavyotaka kibao.
Kibao yani unavyotaka.
Kwa hiyo sasa hiyo ni muktadha wa biashara ambao umekithiri. Kwa hiyo hata kukwetu ndio hivyo, biashara na yenyewe imetuathiri kwa sababu hata fans mwenyewe anataka kuja kwenye show akusikia na ngoma mpya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo aina hiyo ya biashara itanifanya mimi nitake kutoa nyimbo kila baada ya miezi mitatu, miezi miwili, mingapi. Kwa hiyo watu hawana tena kuangalia long term. Unaangalia nitoe wimbo, pige show kadhaa, nipige deal kadhaa, upite, ni on to the next one.
Oh, lakini we still make money kutokana na hizi ngoma
Yeah, si ndio nakwambia ndio ni aina ya biashara.
ni biashara yeah.
Lakini sasa kama nilivyokuambia, biashara sio kitu kizuri tu. Biashara pia ina tabia kuua vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio tumeona kwamba sasa upande fulani wa watu kuwa toa nyimbo ambazo ni long time, nyimbo ambazo zinaishi na nini zinapungua. Tunakuwa tuna nyimbo ambazo zina sasa hivi juzi kati watu tulikuwa tunacheza ngoma ya nani yule jamaa anaitwa Designer Panda.
Yeah, panda.
Panda sasa hivi haipo. Panda sasa hivi ukipiga watu hawezi kuplay, lakini ukipiga labda Jay-Z Run This Town, watu wataenda watasikiza ipi kati ya Panda na Run This Town?
Yeah. Run this down. Run this down for real.
It is what it is.
Kwa miaka tuchukulie kuanzia 2010 mpaka 2018 mwaka ambao tupo. Ngoma zako tano ambazo unahisi zinaendelea kuishi kwenye mind yako, zinaendelea kuishi kwenye masikio yako mpaka sasa hivi.
Za kwangu mimi
Tuanze na za kwako.
kuanzia mwaka
2010 maybe. 8 years back turudi.
8 years back ni aje ni vipi? Ngoma zangu sema nyingi zinaishi kiujamaa haya, hata tukipiga sasa hivi hapa tunaruka nje ya boxi.
Nyingi zinaishi. Yeah, true that. True that.
Kwa hiyo nyingi nyingi zinaishi.
Apart from ngoma zako,
Wapi sasa bongo nje?
bongo, tuongele bongo.
Nikiongelea bongo, ngoma ambazo zinaishi mpaka sasa hivi nikisikiliza Unanitega Mwana FA na Nura inaishi.
Okay.
Nikisikiliza Mitaa ya Kati Mama Basi inaishi.
Okay.
Dingi Wanokunoku zinaishi hizo.
Yeah.
Adili peke yangu naishi. Nikisikiliza TID na Nazizi watasema sana kisha watalala.
Yeah.
Kisikiza Grace Matata ngoma yake inaitwaje ile Free Soul inaishi.
Yeah, Free Soul.
Unipe muda kidogo ni nitafakari.
Tuendelee kukumbuka kumbuka, eh?
Nikisema ngoma ya Joh Makini mengi steam zime.